Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Leo tuko katika Beginners Course Lesson number 3 ya kitabu chetu cha QAAIDA NURANIYYA. Kama huna, cheki WhatsApp kwa namba 0673615784 kutumie soft copy na hard copy. Unaweza kutafuta pia tukwambie namna gani unaweza kuipata ili wewe ukifaidika uweze kuwafundisha pia na wengine na uweze kumaster masomo yako vizuri. Mashallah. Katika lesson ya kwanza tuliangalia namna ya kuzijua zile herufi 29 za Kiarabu. Katika lesson ya na tukaangalia makhraji zake, makundi ya herufi zile 29, namna utamkaji wake yanavyowekwa pamoja pamoja. Usikose kupitia hizo videos nyingine, unaweza kuzifuatilia. Lakini nini, katika lesson number 2 tukaangalia nini, namna ya utajaji wa hizi herufi zikiwa zimeungana, zikiwa zimefanyaje, zimeungana. Na zoezi naomba ukasome hiyo Surati Nas, kul a'udhu birabbin nas, lakini zaidi kwa kuangalia makini zaidi zile nini herufi. Baada ya hapo kuna misingi mitano tu ambayo ukijua hiyo vizuri moja kwa moja utakuwa umejua kusoma Qur'an. Kwa hiyo ni taarifa nzuri kwako wewe. Baada ya kuwa umeshaweza kutamka vizuri herufi zote 29 na kuwa makini katika kuzitamka, hii ni za, hii ni ro, unaona, usiwe mnakosea. Kwa hiyo baada ya hapo hakikisha kule umefanya mazoezi ya kutosha kuzitamka zile. Alafu tunaingia katika nini? Tunaingia katika hichi kipindi chetu cha tatu, darsu thalith. Hapa tunaangalia harakat, yani vowels, kama kwenye English tulivyozoea kusema a, e, i, o, u. Kwa hiyo hapa katika Kiarabu vowels zetu ziko tatu. Kuna hii fatha, kuna hii fatha ambayo inakaa juu ya herufi, alafu kuna kasra yenyewe inakaa chini ya herufi, alafu kuna dhamma, naona hii inakaa juu ya nini? Ya herufi. Alharakat zimeitwa harakat, yenyewe unakuwa hauvuti, unakuwa unatamka tu mara moja hivi pap pap pap, namna kama hivyo. Kwa hiyo tutazisoma hizi kwa hija, yani maana yake kwa tumezoea kusema kwa kutadisha namna kama hivyo. Alafu baadaye tutazisoma bila hija kama sentence. Kwa hiyo tukianza na hii ni hamza fatha a, hamza fatha a, hamza kasra i, hamza dhamma u, a i u. Narudia, hamza fatha a, hamza kasra i, hamza dhamma u, a i u, ha fatha, ha fatha ha, ha kasra hi, ha dhamma hu, ain fatha a, ain kasra i, ain dhamma u, ha fatha ha, ha kasra hi, ha dhamma hu, ghain fatha gha, ghain kasra ghi, ghain dhamma ghu, gha ghi ghu, kha fatha kha, kha kasra khi, kha dhamma khu, kha khi khu, qaf, qaf fatha qa, qaf kasra qi, qaf dhamma qu, qa qi qu, kaf. Sasa utaona kwa nini huku hatujaweka alif b t kama ambao sisi tumezoea, itakiwa enza alifu ije b na mfano wake. Huku tunaangalia makhraj. Kama utachunguza ile hamza naanza kutokea huku. Kwa hiyo tumeanza herufi ambazo zinatokea huku, tutakuja mpaka herufi ambazo zinatokea nini kwenye ndimi. Kwa hiyo tumeanza na hamza, alafu ha, alafu a, alafu tumekuja kwenye nini? Ha. Tumekuja kwenye gha, tumekuja kwenye nini? Umeona imetoka hapa imepanda kwenye gha, alafu tunakuja kwenye kha. Naona? Alafu tunakuja kwenye qa. Sawa eh? Kwa hiyo kaf fatha ka, kaf kasra ki, kaf dhamma ku, ka ki ku, jim fatha ja. Unaona? Tushapanda huku sasa. Jim fatha ja, jim kasra ji, Jim dhamma ju, ja ji ju. Shin, unaona tushafika huko sasa. Shin fatha sha, shin kasra shi, shin dhamma shu, sha shi shu. Ya fatha ya, ya kasra yi, ya dhamma yu, ya yi yu. Lad fatha la, lad fatha la, lad kasra li, lad dhamma lu, la li lu. Lam fatha la, lam kasra li, lam dhamma lu, la li lu. Nun fatha na, nun kasra ni, nun dhamma nu, na ni nu. Ra fatha ra, ra kasra ri, ra dhamma ru, ra ri ru. Ta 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 fatha ta, ta kasra ti, ta dhamma tu, ta ti tu. Dal fatha da, dal kasra di, dal dhamma du, da di du. Ta fatha ta, ta kasra ti, ta dhamma tu, ta ti tu. Sad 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 fatha sa, sad kasra si, sad dhamma su, sa si su, sa si su. Sin fatha sa, sin kasra si, sin dhamma su, sa si su. Za fatha za, za kasra zi, za dhamma zu, za zi zu. Dhad fatha dha, dhad kasra dhi, dhad dhamma dhu, dha dhi dhu. Dhal fatha. Umeona zile herufi tatu tulisema ndo ambazo tunazitoa kabisa huku, ulimi lazima utoke nje. Sawa? Tumeanza na nini? Dhad, afu tunakuja dhal. Unaona ulimi unatoka sasa kabisa. Dhal fatha dha, dhal kasra dhi, dhal dhamma dhu, dha dhi dhu. Tha fatha tha, tha kasra thi, tha dhamma thu, tha thi thu. Tukitoka hapo tunakuja katika fa. Fa fatha fa, fa kasra fi, fa dhamma fu, fa fi fu. Waw fatha wa, waw kasra wi, waw dhamma wu, wa wi wu. Ba fatha ba. Unakuja kwenye kufumba sasa mdomo. Ba fatha ba, ba kasra bi, ba dhamma bu, ba bi bu. Mim fatha ma, mim kasra mi, mim dhamma mu, ma mi mu. Hapo tumesoma kwa hijaa. Sasa tunakuja kusoma bila nini? Bila hijaa. Kwa tutaanza a i u h, a i u h hi hu, a i u ha hi hu, gha ghi ghu, kha khi khu, qa qi qu, ka ki ku, ja ji ju, sha shi shu. Sawa? A ya yi yu, ya yi yu, la li lu, la li lu, na ni nu, ro ri ru, ta ti tu, da di du, ta ti tu, sa si su, sa si su, za zi zu, dha dhi dhu, dha dhi dhu, tha thi thu, fa fi fu, wa wi wu, ba bi bu. Tunamalizia na nini? Ma mi mu. Kwa hiyo jitahidi ufanye mazoezi, alafu unatuma kazi yako kama hii ukisoma zote, alafu tunafanyiana marekebisho. Ahsantum wa jazakumullahu khair wa ba'da alkhair wa jannatul firdaus insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.